Rahisi tu za ndani, kocha kakimbia tarehe 8 ile. Hizo ndo za ndani.
Kwamba Ramovic amekimbia tarehe 8.
Kocha kakimbia tarehe 8 na mimi tarehe 8 ndo nilikuwa namtaka tarehe 8 tumalizane naye, alafu ndio mambo yale ya kumfukuzisha kocha Elie Mpanzu, Kibu Dennis na Ateba wamfukuzishe kocha mapema, lakini wameliona hilo bwana. Kwa mimi ninavyoiona itakuwa wa kwanza kabisa ni Ubaya Ubwela, Simba Sports Club, mfalme wa nyika. Wa pili ambaye namuona pale, namuona Azam anakuja kwa kasi vibaya mno. Watatu namuona ndugu yake huyu shoga yake Singida, Singida hivi ni Singida Big Star, Black Star, maana ana majina mengi kama Watatu, wanne ndo nampa mtani wangu kupa za ndani hizo.
Black Star.
Kuna mchezaji ambao wamemsajili kwamba wanasema hana fitness, ni mgonjwa.
Jonathan Ikangalombo.
Uongo wa yani wa wazi kabisa. Wewe nyanya ukienda sokoni nyanya imeoza utanunua. Ni kwamba anataka pesa yake yote alipwe ndo aingie wapi? Aingie uwanjani. Bora hivyo, mimi nilicheza shirikisho kwa bahati mbaya, basi wakati mimi naenda kuchukua ili kombe la shirikisho, basi na wewe mnenda mwakani kashiriki huko shirikisho. Wewe usisema wewe fika finali, basi mimi nafanya nini? Naenda kuchukua ndoo ya shirikisho, basi wewe ndio. Amini nakwambia kombe mimi nachukua, na ratiba nishakupangia. Ratiba iko hivi: Simba Sports Club nakutana na Stellenbosch ya wapi? South Africa. Na mbetua naingia nusu finali, nakutana na RS Berkane. Na mbetua nakutana na nani? Na Zamalek. Zamalek home and away, naanzia home draw. Away naenda kumfunga kule, narudi na kombe hapa daa nzima, wanakuja kushangilia kombe. Hindi wanamwambia mtani salimia jumbani, bye bye.
Bana mzee wa saluti, kuna taarifa ambayo imetufikia hapa hivi punde dakika takriban 30 zilizopita. Nasoma kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, huko ni ukurasa rasmi wa Instagram. Kwanza imeanza kwa taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kondro. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga Afrika inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Taarifa ni ndefu, inasema kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka la Afrika akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Bana, kwanza tuanzie hapo. Taarifa hii ya wananchi najua imewashtua mashabiki wengi wa klabu ya Yanga kwa sababu ni mapema sana. Ligi ikiwa iko katika raundi ya pili, Yanga wanafikia makubaliano ya kuachana na mwalimu wao. Ni mwishoni mwa msimu, hatuwezi kusema katikati ya msimu. Hili limekaaje kwa upande wako? Kwanza achana na ushabiki, kama mzoefu wa soka la Tanzania, mwanachama wa Simba wa siku nyingi.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Ni wewe tu ndo ambao umejua sasa hivi. Ila mimi hili nililijua mwanzoni kwa engo mbili. Engo ya kwanza nililijua baada ya kocha Gamondi kuondoka na nilivyomuona yule kocha wao ambao walikuwa wanasema gusa achia twende kwao, ambaye baadaye sasa hivi imekuwa gusa achia turudi Algeria kama imevyokuwa sasa hivi. Nikaona huyu kocha bwana Saidi Ramadhani uwezo wake upo chini sana. Kwa hiyo wale machawa wa ndugu zetu hawa wakatengenezewa ile mentality kwamba msifieni kocha haijulikane. Mimi nikawa nawaambia nyie, huyu kocha hata Valentine afiki. Mambo yangu amejipa. Yaani nilikuwa nasema amejipa. Kwa sababu gani? Kocha alikuwa ana vision kubwa, lakini wachezaji vision yao ni ndogo.
Kivipi?
Kivipi? Ni hivi, kocha alikuwa anataka mpira wa kasi, na kweli alivyoingia alikuwa anaonekana anataka mpira wa kasi. Wachezaji edge go wapi na wapi. Kwa hiyo pale itakuwa ni anode na cathode, itakuwa ni hasi na chanya, unagonganisha sehemu moja, mambo yanaripuka. Kwa hiyo ni hivyo, lakini pia kuna chawa mmoja kutoka kwa ndugu zetu Nitamuhifadhi jina, ila taarifa hii aliniambia zamani. Hii hapa nilichosikia hakina utofauti na ile movie ya Wabas. Yaani wakati Gamondi hajajipata hata wiki kule Libya, huku kwetu tayari tena Ramovic naanza kuwa na mashaka pale Salamanda juu ya yule mtu tuliompa kijiti cha kuongoza. Niseme tu ongereni watani kwa kuwa mabingwa. Yaani watu wanatupa taulo mapema. Sisi tumesema hapana. Sisi twende hivyo hivyo taratibu mpaka mwisho. Yani huu ubaya tulisema kwamba ubaya bado, huu ni ubwela tu. Ubaya bado. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa nawaambia kabisa huyu kocha na wachezaji ambao waliokuwa nao falsafa haziendani. Kocha anaonekana anataka mpira wa kasi, japo ni kocha ambaye level yake ni ya chini. Anataka mpira wa kasi, lakini wachezaji umri umekwenda, inawezekanaje? Watu wakaanza kuponda, oh, sasa hivi wameyaona. Yes. Haya, anakuja kocha mwingine ambaye ametokea Singida kama sijakosea. Huyo kocha ametokea Singida.
Katokea Singida?
Yes, kocha si wa Singida sasa hivi. Yaani ametoka huyu ameingia kocha wa Singida. Ambaye katika kocha wa Singida, Singida ni timu ya level ya daraja la kati. Labda wao hizo ni za ndani ambazo mimi ninazozijua. Hizo ninakupa za ndani kwa sababu hizi taarifa zinatoka kwa machawa wao hawa. Wakitoa tu sisi tunazinyaka. Yes, lakini kama amechukua kocha wa level hizo za daraja la kati, basi ni wazi tena bado amefeli. Kwa hiyo ndugu zetu Matukunyungu nadhani nao wamevunja rekodi ndani ya msimu mmoja kuwa na makocha watatu. Yaani sio msimu, ndani ya takriban hata mechi 18. Mechi 18 hazijachezwa, wamekuwa na makocha watatu. Ya, hiyo wamevunja rekodi. Mimi nikawa nadhani kwamba uwaga ni anatoka huyu, anaingia huyu, anakaa, lakini ndani ya mechi 18, yani ligi inaanza ndani ya mechi 18 makocha watatu. Hii sijawahi kuiona hapa Tanzania, lakini ndio hivyo. Wakubali kwamba kikosi chao sasa hivi tunasema age go, yani umri umekwenda, kwa hiyo watawasingizia makocha bure. Yes, watawasingizia makocha bure. Unajua kocha anaweza anakaa ana formation moja inaitwa KPI. KPI ni Key Performance Indicator. Huyu mchezaji ni mpange kwenye game gani, ana falsafa gani, nikimweka atakliki na mfumo wa timu gani. Ndio maana unamuona leo Fadlu ana vikosi viwili, ambao katika hivyo vikosi viwili rotation inakuwa ni kubwa ndani ya kikosi. Ndio maana unamuona Valentin Nouma huwa anacheza, Ladack Chasambi anacheza, ukija Steven Desse Mukwala anacheza, lakini wao alivyo Gamondi alikuwa anamtumiaga ya Okwasi. Alivyotoka sasa nani, alivyokuja huyu akawa anamtumia Kibwana, ndio huyo huyo mpaka mwisho. Anamtumia nani? Aucho. Aucho tayari umri umeshakwenda. Kocha anataka mpira wa kasi, wachezaji tayari freezing, inawezekanaje? Kwa hiyo bado naendelea kuambia watani, bado wataendelea kusimangwa na tutawasimanga na jinsi ambavyo wanavyovileta hivi kwamba unamleta kocha hata ambaye bado msimu bado haujaisha nini, hiyo hapo ni kujikanyaga mwenyewe. Kwa hiyo niweze nikasema kwamba naona mtani shughuli yake nahisi ndio imeishia hapa. Japo anasema yupo kwenye mbio za ubingwa, ila nikija nikimuona wachezaji ndio hivyo, yani engine kama imeshanoki. Makocha ndo hivyo wanakuja in and out, in and out. Na asilimia kubwa kocha ambapo anapotoka ndani ya muda mfupi huwa inaathiri athari kubwa sana katika timu. Cha kwanza, kocha adapti mazingira, hilo la kwanza. Ligi haimsubiri. Kocha atafute kikosi cha kwanza na cha pili. Kama unavyojua winning team never change. Atafute kikosi cha kwanza, muda haumsubiri. Kocha apange partner, ile partnership kwamba huyu atacheza na huyu, huyu ndio ataendana, muda haumsubiri. Kocha aangalie nidhamu ya wachezaji, maana yake wachezaji, kocha huwa anawagawa wachezaji katika design tatu. Huyu ni mchezaji ambaye ana IQ kubwa, huyu kidogo ni ya katikati, hawa ni IQ ndogo ambayo inahitajika kazi ya ziada ili kupush material kama wakina Ranjit Shadrack Kiboka ambao wanaweza akacheza mechi hata ngapi, atoi assist atoi nini. Wewe unamsifia tu. Wewe sasa beki transition to attack hana assist hata moja, hana cross hata moja. Wewe tu mnamsifia jamani hizi hela hapana. Hata kama watu wanaposhiwa bwana mwe mnamsifia fulani, unaona kabisa ngoma imesha noki. Kwa hiyo kocha anakuja ni ngoja nitengeneze kikosi changu, fulani atacheza namba fulani fulani, huyu bwana naona age go, huyu acha nianze. Sasa kwanza sasa kutafuta vyote hivyo, kuadapt watu, kocha adapt mazingira, atafute kikosi nini. Nadhani mtani hivi hii hapa ndo naenda sasa kumwacha hiyo. Na nahisi tu za ndani kocha kakimbia tarehe 8 ile. Hizo ndo za ndani.
Kwamba Ramovic amekimbia tarehe 8.
Kocha kakimbia tarehe 8 na mimi tarehe 8 ndo nilikuwa namtaka tarehe 8 tumalizane naye, alafu ndio mambo yale ya kumfukuzisha kocha Elie Mpanzu, Kibu Dennis na Ateba wamfukuzishe kocha mapema, lakini wameliona hilo hapana, acha tumsepeshe mapema ili tarehe 8 inavyokuja pale ninavyomgawia dozi, ninavyomsmash, unajua mchezo wa volleyball ile inaitwa smash, ninavyomwangamiza watasema kwamba tumpe muda ndo anatafuta kikosi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu fulani ya kufanya nini, ya kujiondoa kwenye ile tarehe 8 ile sababu. Lakini hata wakilia, tunasema sisi hata wakilia fimbo bado, tarehe 8 fimbo bado ipo pale pale ndugu yangu.
Kwa dakika moja kama sio mbili za kwa kumalizia, unadhani uongozi wa Yanga kwa hii taarifa ya kwamba wamefikia makubaliano pande mbili, lakini taarifa zingine zinaeleza ni kocha anaelekea Algeria kwenda kufundisha CR Belouizdad, kwamba wao wametoa pesa nyingi kuvunja mkataba wa Ramovic. Kwa nini Yanga wamekubali kumwacha kocha katikati ya msimu?
Haijatoka taarifa kwamba hapo, hiyo taarifa hivi uisome vizuri, taarifa haijasema kwamba tumemuuza.
Makubaliano pande zote mbili.
Makubaliano ya pande zote mbili, ina maana ni kuvunja mkataba, ina maana unamvunjia mkataba katikati ya makubaliano kwamba mimi nitakaa muda fulani. Ukivunja tu katikati inabidi umlipe pesa zake zote. Sasa kuna ile mifumo ya hizi timu kurembaremba kwamba ai ametakiwa na timu fulani. Kwani jinsi kocha alivyokuja, unakumbuka ile sinema ya huyu kocha alivyokuja? Ilitengenezwa sinema kwamba kuna kocha tulivyoenda huko kwenye pre-season alikuwa anacheza timu fulani, amekuwa mzuri kabisa yule kocha. Watu wakaanza manake hawa jamaa sisi tumeshawajua. Tukitaka vitu vyao tu vyote tunawaangalia machawa wao wakianza kujinani, unajua akaja yule pale wakasema atakuwa kocha msaidizi. Kocha huyu alipokuja akasema mimi nitakuja na msaidizi wangu, sitaki mniwekee msaidizi huyu. Mara msaidizi ikapinduliwa kwamba huyu atakuwa sio msaidizi, huyu atakuwa ni manager sijui wa nini wa nini. Kwa hiyo hawa makocha wanakuwa na misimamo yao. Ya mwisho na kukupa za ndani hizo. Kuna mchezaji ambao wamemsajili kwamba wanasema hana fitness, ni mgonjwa.
Jonathan Ikangalombo.
Uongo wa yani wa wazi kabisa. Wewe nyanya ukienda sokoni nyanya imeoza utanunua. Ni kwamba anataka pesa yake yote alipwe ndo aingie wapi? Aingie uwanjani. Kwa sababu hii timu sinajulikana ni timu ya zulma zulma. Leo Augustine Okrah, unakumbuka Augustine Okrah alifungua kesi ya madai. Tunaangalia nani Kambole akufungua kesi ya madai. Kwa hiyo why always them? Yani kila tukio tu hawa jamaa, kila tukio hawa jamaa. Basi shughuli yao bwana, kwa ubaya ubwela tunasema ubaya ni tarehe 8, ubwela yani bado haujachanganya vizuri au tufikie kwenye ubaya, tayari injini yao imeshanoki. Kwa hiyo namuona mtani tu aendelee aseme ile kauli ya kwamba basi bwana tunajipanga mwakani.
Sawa mzee wa saluti, tumalize sasa ile top 4 yako baada ya msimu kumalizika.
Aya, top 4 yangu bwana, kwa mimi ninavyoiona itakuwa wa kwanza kabisa ni ubaya ubwela, Simba Sports Club, mfalme wa nyika. Wa pili ambaye namuona pale, namuona Azam anakuja kwa kasi vibaya mno. Watatu namuona ndugu yake huyu shoga yake Singida, Hivi ni Singida Big Star, Black Star, maana ana majina mengi kama Watatu, wanne ndo nampa mtani wangu, bora hivyo.
Black Star.
Mimi nilicheza shirikisho kwa bahati mbaya, basi wakati mimi naenda kuchukua ili kombe la shirikisho, basi na wewe mnenda mwakani kashiriki huko shirikisho. Wewe usisema wewe fika finali, basi mimi nafanya nini? Naenda kuchukua ndoo ya shirikisho, basi wewe ndio amini nakwambia kombe mimi nachukua. Na ratiba nishakupangia, ratiba iko hivi. Simba Sports Club nakutana na Stellenbosch ya wapi? South Africa. Na mbetua naingia nusu finali, nakutana na RS Berkane. Na mbetua nakutana na nani? Na Zamalek. Zamalek home and away, naanzia home draw. Away naenda kumfunga kule, narudi na kombe hapa daa nzima. Wanakuja kushangilia kombe. Kesho yake sasa naenda kukodi chopa, lile kombe naliweka chini, alafu nazunguka pale Jangwani dege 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 dege. Kwa kuwa bwana nyie si mlipewa kamba, sisi tumeleta kombe ili hapa. Kwa hiyo mtani wangu nahisi kwa sasa hivi mpaka gari lije lichanganye. Basi atamkuta yani sasa watakuwa nakimbizana yeye na unakuta yeye na Singida, yeye na Azam, nani akae nafasi ya pili. Wenyewe mambo yao tayari mimi nishaweka huko tayari, mtani nimemtoa kwenye mbio za ubingwa. Fakti ni hizo ambazo unapoingiza kocha mpya kwenye timu utegemee yafuatayo: ufaulu au ufeli. Ila kufeli ni asilimia kubwa, kwa sababu kocha kuna adaptation ya mazingira, kuna adaptation ya kutumia kikosi kuchunguza watu tabia zao. Kama kuna watu kama ndugu zetu hapa kuna walevi, kuna watu wa mapenzi umo umo. Kwa hiyo personal behavior ya mtu mmoja na jamii nzima ya timu anayofundisha, adaptation ya kutengeneza kikosi, aanze timu ya kwanza ni ipi, timu ya pili. Kwa hiyo wakati huo wote jinsi anapotengeneza timu anaanzia 0, 10, 20. Sisi sasa hivi tupo kwenye 48. Bado tunatengeneza kikosi ndugu yangu. Tupo kwenye asilimia 48. Kwa hiyo katika ile asilimia 48 anatukuta tunapepea ndugu yangu. Kwa hiyo ninaweza nikasema kama ni Wahindi wanamwambia mtani salimia jumbani bye bye.
Sawa bana, huyo ni mzee wa Saruti ambaye umemsikiliza hapa, na hii ni exclusive interviews ambayo tumefanya naye. Ni baada tu ya taarifa ya klabu ya Yanga muda mfupi uliopita kupitia kwenye peji zao za ukurasa wao wa Instagram wakitoa taarifa ya kwamba wamefikia makubaliano ya kuachana na kocha wao Sead Ramovic na wamemtangaza kocha mwingine raia wa Algeria, na Sead Ramovic anaondoka. Na zipo taarifa pia zinaeleza huenda asiwepo kabisa kwenye benchi la ufundi kwenye mchezo wao dhidi ya Ken Gold siku ya kesho. Ni usiku sana. Mimi nakusii tunaitwa Rashid Kasim, endelea kusalia kwenye peji zetu za Kajenjere TV kwa ajili ya kupata exclusive interviews kama hizi. Niko na mzee wa Saluti. Hapa ni Babati mkoani Manyara ambako mnyama yeye ni mgeni wa Fountain Gate FC, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 6. Kwa hiyo endelea kusalia kwenye peji zetu, sisi tutakuletea kila tukio ambalo linakuwa limetujia kama hivi punde. Taarifa hii ya Yanga ambayo nadhani imewaacha wananchi wakiwa wasiwe na la kufanya, lakini usiku ni mrefu, tusubiri. Wakiwa wanasema endelea kula mtoli, nyama zipo chini. So mpaka wakati mwingine tutakujuza zaidi.